Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutokea Ikulu Dar es Salaam Tanzania kwa Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, ambayo imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam Tanzania, Julai 24, 2019, inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Bwana Edward Mpogolo kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 24 Julai 2019. Bwana Mpogolo anachukua nafasi ya Bwana Miraji Mtaturu ambaye amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mpogolo alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Dodoma. Nafasi ya katibu tawala wilaya ya Dodoma itajazwa baadaye. Kama nilivyozungumza awali, taarifa imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, Julai 24, 2019. Utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba pale jimbo la Singida Mashariki lilokuwa likishikiliwa na Tundu Antipas Lissu, Bwana Miraji Mtaturu ameibuka kuwa mbunge wa jimbo lile mara baada ya kuchukua fomu za Chama cha Mapinduzi, lakini wabunge wengine wa upinzani nao wengine kwa sababu mbalimbali walichelewa kurejesha fomu na nini, kwa mpaka mwisho wa siku yeye akapita moja kwa moja bila kufanyika kwa uchaguzi kuwa mbunge wa jimbo lile. Lakini pamoja na hayo, leo kuna taarifa kubwa kabisa ambayo imetokea Ikulu Dar es Salaam Tanzania, ambapo Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli amepokea dhahabu pamoja na fedha, dola pamoja na shilingi na nyingine za Kenya zilizokuwa zimekamatwa tangu mwaka 2005 na hivyo zikawa zinashikiliwa kule Kenya. Mwisho wa siku zimerudi na kama kidhibiti ama kielelezo kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Kwa hivyo Rais Magufuli alifanya tukio la kipekee kabisa la kuongea kwa simu na mwenzake, rais mwenzake Uhuru Kenyatta wa Kenya, swala ambalo liliwavutia sana watu wengi waliokuwa pale Ikulu Dar es Salaam kuhudhuria shughuli hiyo, lakini na Tanzania ambao tulikuwa tunatizama kwa sababu ilikuwa very interested. Kwa hivyo karibu pia tuungane na rais katika taarifa yake hii. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.